Karibu Infotech Media, jina langu naitwa Wazel 3. Leo nitaonyesha movie mbalimbali zilizoeditiwa na movie ambazo tunasema behind the scene, movie bora kabisa zilizotamba kwa waigizaji kadha wa kadha. Namba 1, Aladdin ni movie bora sana iliyotamba kwa miaka ya 2019, na movie hii iliigizwa na star wa filamu kutoka nchini Marekani Will Smith. Movie ilitamba sana kwa ubora wake na umaarufu wake. Movie ilikuwa ni nzuri sana. Movie nyingine inaitwa John Wick Parabellum. Movie ilitamba sana, aloigiza star huyu kutoka nchini Marekani, ilitamba sana kwa ubora wake. Hapa ni kama behind the scene, tunasema nyuma ya pazia, ndio kama hivi, ni acting tu, ujanja wa kamera. Movie nyingine inaitwa Captain Caribbean. Ni movie hii iliigizwa katika majini. Movie hii ilitamba sana kwa mwaka 2017 kwa ubora wake sana na ilitamba sana. Movie nyingine iitwayo Aquaman. Huyu bwana anapenda tunasema mtu wa nguvu za maji. Ni behind the scene ndo kama ndo hii tunaona yupo kwa chini ya maji. Ni utaalamu wa kompyuta na utaalamu wa kamera zaidi, vitu kama hivyo tunaona. Movie nyingine hii hapa ni movie bora sana iliyotamba kwa miaka ya 2018. Movie hii iliweza kupata umaarufu zaidi kwa huyu kijana aliyoigiza kama hivyo katika bahari ambayo boti lake kama inataka lizame hivi. Movie ilitamba sana kwa ubora wake. Movie ilikuwa ni movie bora sana na iliingiza hela sana. Ndio kama hivyo tunaona hapo kama anapambana, lakini yupo katika sehemu nyingine, katika behind the scene, yupo katika swimming pool. Movie nyingine ni hapa, movie bora sana iliyotamba kwa miaka 2018. Ilikuwa movie bora sana sana kwa kuuzwa na umaarufu wake. Ilikuwa movie pendwa sana kwa watazamaji duniani. Movie iliingiza hela nyingi sana, inasemekana iliingiza takribani pesa nyingi mno kupita kiwango. Movie nyingine hii hapa inaitwa Harry Potter, ilitambaga sana kwa miaka 2012 mpaka 2015. Harry Potter ilitamba sana. Hii movie iliigizwa nchini Uingereza kama wana uchawi wa kupaa kwa kutumia ufagio, lakini hapa tunaona katika background tunaona kabisa wapo katika juu ya vitu ambavyo ni kama juu tu ya machuma wanaelea. Ni ujanja tu wa kamera na utaalamu zaidi. Movie hizi zilitamba sana na ubora wake. Movie nyingine hii hapa, movie ya Avengers ilitamba sana. Movie nyingine Black Panther nayo ilitamba sana kutokana na ubora wake. Hii ndio behind the scene yake, tunaona kabisa hapa Black Panther ni movie bora sana, tunaona ubora wake zaidi. Tunaona behind the scene in Avengers Infinity War, hapa ndo behind the scene yake, tunaona kabisa wanapopambana. Huu ni Thor, mwigizaji bora sana. Tunaona hapo alishika kitu chingine, lakini hapo kama anapambana na Hulk. Ni ujanja kabisa, nyuma kuna washwa kama moto hivi. Ni ujanja wa movie tu kabisa kabisa. Tunaona hapa Captain America yupo na mwenzake Ant-Man, lakini ujanja kabisa wa movie hizi. Hapa yupo katika background ya kijani kabisa katika movie hizi bora kabisa iliyoigizwa nchini Marekani. Movie hii ilipata umaarufu sana kwa ubora wake wa kutengenezwa na umaarufu. Movie hii iliingiza pesa nyingi sana. Movie nyingine ni Jungle kama Tarzan, ni movie ambayo ilitamba sana kwa kuigizwa kwa dogo huyu kutokana anaigiza kama yuko porini hivi. Ni movie ambayo iliingiza hela nyingi sana kwa ubora wake. Tunaona movie iliingiza pesa takriban nyingi sana. Tunaona ipo kama porini kabisa hapa. Ni bonge la movie kabisa yenye ubora wake kabisa kabisa. Tunaona movie nyingine ya Superman hapa yupo katika juu ya anga anashuka kabisa, ndio hapa background yake imerekodiwa vizuri kabisa na ubora wake kabisa. Hii movie nyingine hii hapa ambaye Captain America na mwenzake wanakimbilia helikopta lakini wanaikosa. Huku kuna Adui mwingine wanapambana, Black Panther dhidi ya Captain America, wanapigana kabisa. Naona ni movie bora sana kabisa iliyotamba kwa miaka 2018. Hii ni Avenger Infinity War, ni movie bora sana. Movie nyingine hii hapa ni bora sana iliyotamba kwa miaka hiyo 2017 mpaka 2018. Hii ndio behind the scene yake ambayo ilieditiwa kiujanja zaidi, ujanja na matukio mbalimbali. Ukiona hapa kama anapaa lakini anatumia machuma kupaa, ni ujanja wa kamera na kutengeneza, ni vitu bora sana wanavyoigiza hivi. Movie ilitamba kwa asilimia kubwa sana na ubora wake. Movie iliingiza pesa nyingi sana inasemekana. Ni movie bora mno sana. Hapa tunaona chingine mtu kama anapaa fulani hivi. Hapa ni nyuma ya panzia, tunasema background eraser. Hapa ndo tunasema ujanja wa kamera unatumika kwa hapa. Movie mbalimbali zilizoeditiwa na mastaa. Hapa tunamwona Doctor Strange kama anapaa hivi, anaelea hivi, ni kamera tu ujanja wake. Tunasema kwamba editing zao ni hali za juu kabisa kwa kutumia kamera za hali ya juu, ni HD kabisa. Hii ni movie inaitwa Wonder Woman iliyoigizwa mwaka 2017, ilitamba sana. Tunaona hapa wanapambana hivi. Tumeona Superman karudi kabisa pale anapambana katika background kama anapigana hivi, lakini wapi. Tunaona hapa kama anapambana kabisa, lakini ameshindwa kupambana naye vizuri. Movie nyingine hii hapa Jumanji, tunaona wanarukaruka, mtaalamu The Rock hapo wa ujanja kabisa, anatumia ujanja kabisa wa kamera zilizotengenezwa. Unaona hapo pikipiki linapanda, lakini wapi, ujanja kabisa wa kamera. Hii ndio Jumanji, movie bora. Movie hizi zote zimetumia gharama kubwa sana kwa wenzetu kuedit na kurekodi matukio mbalimbali. Ukiona kama background zao hivi hutumia hela nyingi. Maeneo maarufu ya kutengeneza movie hizi ni Hollywood nchini Marekani, ambao kuna kamera za hali ya juu. Kamera hizi zinaweza ujanja mwingi wa kutengeneza ujanja wa movie. Movie nyingine ya hapa Spider-Man ilitamba sana kwa mwaka 2012 mpaka 2010 kwenda mbele kabisa mpaka 2022 Spider-Man bado inatamba zaidi. Umeona kama hapo anatumia anapaa juu hivi huyo Spider-Man, lakini ni ujanja wote ule wanaotunga wazungu. Unaona hapo movie nyingine kama anaruka hivi katika background, lakini anaanguka kwenye godoro laini kabisa. Naona ni mtaalamu wa hali ya juu ulioje. Hapa tunaona kama editing nyingine kama watu wanene hivi, lakini ni tofauti kabisa na watu wenyewe. Ni editing ambayo ya hali ya juu kabisa, ni editing ya hali ya juu kabisa kutokana na movie na ubora wake. Watu kama hawa wameeditiwa vizuri kabisa na kamera na utaalamu wa hali ya juu. Asante sana kwa kutazama chaneli yetu ya Infotech Media. Jina langu naitwa Wazales 3 na Instagram pia napatikana Wazales 3. Asante sana.